Sitotoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ashatu Kachwamba Kijaji.
Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Katibu Mkuu Yahya Ismail Samamba.
Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Samamba naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Yusuf Juma Mwenda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yusuf Juma Mwenda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yusuf Juma Mwenda naapa kwamba katika kazi yangu ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, kwa leo hatutokuwa na kiapo cha maadili, hivyo naomba umruhusu Katibu Mkuu Kiongozi aketi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar. Mara baada ya tukio hilo la uapisho, sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Karibu Mheshimiwa.
Tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu tena Zanzibar. Na nisamehe nimekuibia mtu wako sikukuarifu. Unajua unapocheza zile gymnastics kazi kweli kweli. Lakini nimekuletea kiumbe huyu. Kwa muungano tu na mazingira nadhani atakwenda vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa mawaziri mliopo, na mkuu wa mkoa humu ndani? Hakuna mkuu wa mkoa, makatibu wakuu mliopo na viongozi wote waandamizi mliopo nasi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kwanza tumshukuru Mungu kwa neema yake kutukutanisha Zanzibar leo kwa shughuli hii ya kiapo. Na kwa wale ambao hawajawahi kufika hapa, hapa ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Zanzibar hapa. Kwa hiyo ukija Zanzibar umekwama pahali, kimbilia hapa. Hapa solution zote utapata, hapa ndio kwenu, sawa. Kule Ikulu ya mjini ni kwenu, lakini hapa ndio kwenu kabisa kabisa. Karibuni sana. Nianze na pongezi kwa wateule wote kwa kuaminiwa katika nafasi hizo, lakini wapongeze kwa nafasi zenu mlizofanyia huko nyuma. Niwapongeze walioacha nafasi na kuwakabidhi wengine, na hapa namuona mdogo wangu Kidata, nitamsema baadaye vizuri sana, lakini hongera. Kwa nini nakupa hongera? Nitakwambia baadaye. Baada ya kiapo chenu, wateuliwa, ningependa kusema nanyi kidogo ili kupitia nyinyi ujumbe huu ufike kwa mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wakuu wenzenu. Nianze na ndugu yangu Selemani Jafo. Ulikuwa ofisi ya makamu wa rais, umefanya vizuri kwa makamu wa rais, umekaa vizuri na makamu wa rais, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno.
Mno mno mno. Na kuanzia sasa pale ofisini mwezi alikokuwa akikaa sitaki ukae. Lakini namuelewa kwa nini waziri alikuwa haendi huko. Kwa kazi inayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi. Kushinda Kariakoo up and down, up and down, up and down si rahisi. Hiyo kazi nataka uifanye wewe. Lakini pia ukarejea ilani ya uchaguzi katu, ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down Kariakoo. Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sababu mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye Kariakoo iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako. Lakini nataka Kariakoo pawe international market, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko, soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia. Kariakoo kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanya biashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi, fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa Kariakoo. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao, sikiliza shida zao na wasaidie kutatua shida zao, ili Kariakoo pawe eneo salama kwa biashara za kimataifa. Wafanya biashara wawe ndio rafiki zako. Nisije nikasikia mfanya biashara tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa waziri wewe ambaye mdomo uko pepeta, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kufanyaje. Kwa madamu hapo nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, na ndio maana nikasema nimpeleke kwenye muungano na mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, afanyeje, sijui atafanya hapo na bosi wake. Atavuka kuja Zanzibar, ajastawishe muungano, afanyeje, kuna kero aitafutie hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unakwenda biashara, nenda kafanya biashara. Sasa ni field, sio kazi ya ofisini, ni field, kuvaa kiatu njiani. Lakini katika kufanya kazi yako huwezi kuifanya peke yako, lazima uwe na close connection na watu wa TRA, uwe na close connection na mipango na uwekezaji, uwe close connection na wizara nyingine ambazo kwa pamoja mnachangia biashara ya Tanzania kuimarika. Kwa hiyo in a nutshell, ukakae na mkuu wa mkoa mkapange mpango wa Kariakoo, the coming of Kariakoo. Mnaipangaje? Itakuwaje? Usalama utakuwaje? Lakini pale pia kuna suala la machinga na ambao ndio wanaleta kero wakati mwingine. Wamezongea huku maduka mtu hauzi, mtu akisogea kuna machinga shachukua mzigo wake kwa mchina, au hata hao wenye maduka wenyewe wanawapa, wanauza mbele yao pale madukani, huko hakuuzwi. Na ndio maana wakiambiwa watoe risiti hawatoi, kwa sababu Wanauza, lakini wanauza kwa machinga CAFD. Wao ndani wanasema si hatuuzi, mbele kuna machinga. Kwa hiyo nenda kasolve hilo. Kana mkuu wa mkoa, kana jeshi la polisi, muone mnaipanga vipi machinga, mnawapangaje? Kama mtafunga baadhi ya barabara jioni kuwapa nafasi wafanye biashara, lakini wawapishe wenye maduka wenye leseni ambao wanalipa kodi wafanye biashara zao. Machinga wafungieni barabara upande gani, mtaamua wenyewe na polisi, wafungieni, lakini na wenyewe wafanye kazi zao. Lakini jengine la Kariakoo. Recently nimeona clip Mchina anapigana na mwenyeji, tena mwanamke. Mchina mwanamme na mwenyeji mwanamke, ngumi za kweli kweli. Nilipouliza kulikoni, nikaambiwa yule Mchina naye anauza mitumba, biashara ya wenyeji, tena wenyeji vijana wetu hawa. Kwa hiyo hilo nalo kalitazama. Kama biashara haifai kufanywa na watu wa nje, wasifanye. Na sababu ni nini mpaka wale wanapewa leseni ya kufanya biashara za aina ile? Na kama hawapewi leseni, kwa nini wanafanya biashara za aina ile? Kwa hiyo nenda kayafanyie kazi. Na nitataka uniripotie kwangu kila baada ya miezi mitatu. Pate taarifa biashara inaendaje, Kariakoo kukoje, jumla kote kunaendaje. Na sio tu Kariakoo, wewe una dhamana ya nchi nzima. Kwa ushirikiano kwa karibu sana na wakuu wa mikoa, tupate taarifa za biashara. Sambamba na hilo, nilishasema pale Kariakoo, nadhani mngechukua basi hatua ya kuwasajili tu waliopo. Nadhani kwa sababu wengine watapangwa kwenye masoko, usajili wao utajulikana. Lakini hata wale vijana wetu wa machinga, mwasajili, mwajue who is who na nani anafanyia biashara wapi, ndipo mtakapowajua. Vinginevyo kutakuwa kuna vurugu tu pale Kariakoo. Kwa hiyo nenda kafanye, muwe na kanzidata. Na kwa bahati nzuri watoto wangu wa machinga wana organization nzuri sana, na hakika kanzidata wanayo. Mshare hiyo kanzidata, wao wanayo, serikali iwe nayo, ili muweze kufanya monitoring ya shughuli zao. Oh, Dr. Ashatu, nimekurelieve na mzigo huu wa biashara, sababu nimejua kwa haya na wewe usingeyaweza. Kwa hiyo nimekupeleka kwenye muungano na mazingira. Kama ishu za muungano ukawa unasema aka hazinihusu, sasa zinakuhusu na utazifanyia kazi kweli kweli, na vizuri unafanana nao wa huku. Kwa hiyo mtasikilizana lugha. Lakini kuna mazingira, au mazingira ndio mzigo mkubwa zaidi kuliko hata masuala ya muungano. Kwa hiyo bosi yuko hapo, na kwa sababu amekuja na anafurahi, amekupokea vizuri, nenda kamsaidie, kafanye kazi, kamsaidie. Haya. Swala la nishati safi ya kupikia, wewe nawe ni mama pia, japo nadhani kwa hata haelewi, lakini wewe ni mama, unajua uzito na umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Na nimekuwekea naibu katibu mkuu Christina maalum kwa nishati safi ya kupikia. Sasa wamama wawili mkishindwa na hilo, mtakuja kunieleza kwa nini tumeshindwa na kwenye hilo. Hiyo ni ajenda yangu, ni ajenda ya rais. Kwa hiyo nataka muivalie njuga. Sawa. Haya. Kuna swala la biashara ya hewa ukaa. Jafo akikukabidhi atakwambia amefikia wapi. Nadhani kulikuwa kuna kanuni, sijui zimeshatungwa, zimekamilika, bado mtakabidhiana huko, lakini mtaliendeleza vizuri. Hayo ndo mambo mazito ya kwako. Haya. Bwana Semamba, nimefurahi kukujua leo. Nilikuwa nasikia jina tu. Karibu na hongera kwa katibu mkuu wa madini, waziri wako yuko pale. Nadhani mtakwenda vyema. Kaeni tu. Najua mimi huwa sielewi waziri na katibu mkuu wake wanagongana kitu gani. Huwa sielewi. Kuna nini hasa? Kila mtu na majukumu yake na kila mipaka ya majukumu inajulikana. Mnagongana nini? Mimi sijui. Sijui. Kwa hiyo bwana, wewe nimekutoa Tume ya Madini, si ndio?
ambako naambiwa umefanya vizuri sana, kwa sababu kwenye rating zako mambo yako vizuri, ndio tukaona tukunyanyue uende kwa katibu mkuu. Unayajua vizuri ya Tume ya Madini, kwa hiyo kwenye nafasi yako ya katibu mkuu utayasimamia vizuri, utatupa jicho vizuri. Ingawa yule wa Tume ya Madini ana uwezo wa kwenda kwa waziri, lakini wewe kwa sababu umetoka pale unayajua vizuri na utayasimamia vizuri. Lakini la pili, STAMICO. STAMICO tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nenda kasimamie STAMICO, na wenyewe wamefanya vizuri, kwa sababu kukuwa na shughuli gani ile STAMICO alipata zawadi kwa kufanya vizuri, kwa kufanya mageuzi mazuri ndani ya hilo shirika. Lakini pia nadhani kwenye dividend STAMICO na wenyewe walichangia. Kwa nenda kalisimamie vizuri shirika liende vizuri mbele. Kinachoniumiza kichwa kwenu, license za madini. Kumetolewa malicense tele na mengi watu wameshika mkononi, wana speculate. Hakuna uwekezaji, hakuna chochote. Waziri na mwenzie walianza kazi ya kuangalia nani wana halali, nani wana halali lakini muda umekwisha, nani hawana nia ya kuwekeza, nani wana nia ya kuwekeza. Nadhani kazi inaendelea. Kwa hiyo nenda kasimamieni hiyo. Sasa hivi hapo nimetoka kuongea na rais wa benki ya Europe ya uwekezaji ya Europe, kaniuliza swala hilo hilo, madini vipi, una nini na nini? Nikamwambia nimepima 16% tu ya nchi hii, nchi nyingine huko kote eneo jingine sijapima. Kama mnaweza tusaidieni tupate hiyo high resolution, tupime kwa haraka tujue kipi kiko pahali gani. Kwa hiyo hilo nalo ni la kusimamiwa, na nadhani waziri kazi ya kutafuta hiyo high resolution dimension sijui nini wameianza, terminology mnazijua wenyewe, wameianza, nadhani mtakwenda kune. Kwa hiyo kwa ufupi, GST ikaongezewe nguvu kufanya tafiti wa maeneo yote ya madini. Hiyo sekta unajua vizuri na hakika utakwenda kuisimamia vizuri. Madini ya kimkakati nimezungumza, license tayari. Okay, wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo huko nyuma tulikuwa tunaona kama kero, lakini sasa hivi wachimbaji wadogo ndio wamebeba sekta ya madini. Unapozungumza kutoroshwa kwa dhahabu ndani ya nchi, jana nilikuwa nasikiliza figa za utoroshaji wa madini Afrika, wanasema kwa mwaka jana peke yake tumetorosha dhahabu zaidi ya bilioni 35 dola, sio Tanzania, dola. Nchi inayokwenda UAE, Switzerland na nchi gani sijui nyingine imetajwa. Na kweli nilipokuwa Davos nilikuwa naongea na mtu nikamwambia hatuna biashara kubwa sisi na nyinyi. Akanambia no, tuna biashara kubwa ya gold. Gold kutoka Tanzania inakuja kwetu kwa wingi sana. Sasa hiyo hailetwi na serikali, inaletwa na hawa wachimbaji wadogo, wanaichuma sijui wanaitorosha, vipi, wanaoinunua wanakwenda huko. Kwa hiyo nenda kasimamie mapato ya dhahabu yarudi nchini. Hatuna sababu ya kulia na dola hapa Tanzania. Hatuna. Dhahabu inauzika, mambo ya kilimo, vyakula vinauzika, yote twendeni tukasimamie mapato yarudi ndani ya serikali. Sawa ndugu yangu. Yusuf Mwenda, kamishna mkuu TRA. Kwanza hongera kwa kazi nzuri uliyofanya Zanzibar. Leo nilikuwa nazungumza katu na watu wa dini asubuhi, walikuwa na kongamano moja. Katika topic zilizozungumzwa ni kodi ndani ya dini ya Kiislamu. Ikawa inafafanuliwa kwamba watu wanatakiwa walipe kodi. Lakini katika hotuba yangu nikasema figures ambazo Zanzibar wameweza kuraise. Kwa hiyo umeweza kuziba ile mianya iliyokuwa ikipenyeza. Sidhani kama umeweza yote, lakini kwa kiasi fulani umenyanyua mapato. Pengine kuna new investment, kumetanuka wigo, lakini na ile kuzibaziba nyufa kumeweza kunyanyua mapato. Tunakupeleka Dar huko kwetu Tanzania bara, TRA.
TRA chini ya Kidata imefanya uzuri sana, mapato yamekuwa sana. Nilikuwa nasema figures mwaka jana tulikuwa kwenye trillion ngapi Kidata? 27 point, eh? Mwaka huu 27 point. Mwaka jana tulikuwa ngapi? 24 point. Kila mwaka tunakwenda hivyo. Tunapanda. Kwa hiyo sitegemei kama utashuka. Kwa nini nimemuondoa Kidata? Kidata nimemuondoa, niliona mwisho atadata. Kazi kafanya nzuri sana, lakini niliona atadata jinsi anavyoandama. Sasa nakupeleka wewe kijana wa Dar es Salaam, mtoto wa mjini. Uhuni wote ulioko TRA ule umefanywa na wewe umo mle mle, pengine uliparticipate. Sawa. Mipango yote mle ya kupenyeza, ya kufanyaje na bandari, mnatoa wapi, mnapenyeza wapi, unaijua Yusuf. Nenda kaizibe. Nenda kaizibe. Tunachohitaji ni mapato. Tunachohitaji ni kupungua kukopa. Tunakopa, tunajichetua, kila anokuja, akija European Bank, yes, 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 akija huyu, yeye, World Bank wanatunyanyasa, tumo tu. Nini? Tuna miradi ya maendeleo inataka pesa, pesa hatuna, tunakopa. Tunakopa, tunanyanyasika. Je, tukiomba tutakuwaje? Kwa hiyo twende tukanyanyue za kwetu. Serikali imefanya yote. Tumeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya uwekezaji, wawekezaji wanakuja, biashara zinafanyika, kodi hazilipwi. Kariakoo pale tatizo ni kulipa kodi. Ukienda leo anakuambia hiki, kesho anakuambia hiki. Kariakoo peke yake kuna mapato kama yatakusanywa vizuri kwa mwaka yanaendesha wizara tatu pale Kariakoo. Lakini hamkusanyi kuingia serikalini. Inawezekana mnakusanya mnatia mifukoni, lakini hamkusanyi kuingia serikalini. Nenda kazibe huo uhuni. Nimetanguliza kukwambia yaliyofanyika mle ndani yote unayajua. Unaijua vizuri TRA. Ulikuwa sijui mkurugenzi wa kodi zipi, sijui kodi zipi, lakini ulikuwa unajua mnaiba vipi na wenzio. Kwa hiyo yale mliokuwa mkiiba vichochoro vile, nenda kazibe ndugu yangu. Tunahitaji fedha. Nimekuamini na najua utakwenda kufanya kazi. Kidata kajitahidi kwa uwezo wake, kafika hapo. Jengine Yusuf, najua pale TRA watu wanacheza ngoma saa hizi, toka jana sijui juzi wanakula pilau, Kidata kaondoka. Na watafurahi sana unakwenda wewe wanayekujua. Nenda kageuze uso. Kama unataka kusurvive pale, kageuze uso. Ukienda ukishirikiana na wale, mtapata taarifa zote. Lakini jengine, Kidata huyu hakuwa mpenzi hata kwa sisi huku. Hakuwa mpenzi kabisa. Kwa sababu gani? Mzigo wangu unakuja, Kidata pitisha huo mzigo, haupiti, ulipiwe kodi. Hawezi kuwa mpenzi kwa watu. Hawezi. Kwa hata sisi huku tulikuwa hatumpendi. Hatumpendi kabisa. Kwa na wewe jitayarishe na hilo. Usende pale ukataka kumridhisha kila mtu, wewe uwe mzuri. Kuwa mzuri kwetu sisi, kuwa mzuri kwangu niliyekuteua. Kanikusanyie fedha pale. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kumridhisha kila mtu hutafanya kazi yako. Nenda kasimamie wenzio, kila idara kakusanye fedha. Lakini jengine, kuna bandari. Bandari tunafanya maboresho makubwa sana. Tumeweka private sector wawili sasa hivi wako pale. Kuna mameli mengi yanaingia. Bandari peke yake tukisimamia vizuri inachukua bajeti yote ya mwaka ya nchi hii. Sasa nataka mifumo yako na mwenzio kaanza kazi vizuri sana. Baadhi ya mifumo tayari inasomana, baadhi hakumaliza, nimemuondosha. Unaona? Na nimemuondosha, anakuja kwangu ofisini kwangu. Kazi yake kukufata mgongoni. Kwa sababu vichochoro vyote sasa anavijua. Vyote vya TRA anavijua. Kwa sasa hivi kazi yake kufanya kukufata mgongoni. Hapa kumefanyika kweli. Njia gani atapata taarifa anajua mwenyewe, vichochoro anavijua. Lakini sasa hivi ni right hand man wangu, advisor wangu kwenye mambo ya kukusanya mapato. Sawa. Kwa hiyo nenda kasimame vizuri, usitake kupendwa, watu walipe kodi. Hata akipita mtu anaitwa Suluhu, Chochote anachopita nacho alipe kodi. Na mimi ndivyo ninavyowaambia watu wangu. Kama mnataka biashara, mnafanya biashara, lipeni kodi. Hakuna kukwepa kodi ya mtu. Lipeni kodi. Kwa hiyo hakuna watakuja wakwambia, oh, mimi manake ndugu yake, mimi manake, alipe kodi. Hakuna hivyo, hakuna vile. Zilipwe kodi. Tumechoka kunyanyasika kukopa. Walipe kodi. Wafanya biashara ndio wenzenu, kama nilivyomwambia Jafo. Kodi nyingi zinatoka kwa wafanya biashara. Kwa hiyo nendeni kaeni vizuri na wafanya biashara. Fanya biashara kwa kawaida yake, nature yake, hapendi kulipa kodi. Hapendi. Na atatumia kila njia kudanganya kulipa kodi. Sasa ndani ya Wizara ya Fedha walikuwa wameanzisha kitengo, waziri, kitengo cha kusikiliza kesi za kodi, cha usuluhishi mambo ya kodi. Nikaambia hivi, mimi hainiingii kichwani vizuri. Hicho kitengo hicho kipelekeni TRA huko huko. Muwe na idara kamili, idara kamili ya hao wanaosikiliza na kusuluhisha mambo ya kodi. Kama mafault yanafanywa TRA, haiwezekani tena mtu akasikilizwe Wizara ya Fedha arudi tena kwenu. Hapana. Amepata fault, anakuja kwenu, anajua anakwenda wapi, anasema kesi yake, anasikilizwa, inafuatiliwa, ndiyo ndiyo, sio alipe, sio alipe. Umo umo ndani. Na hamtaweza kutimiza hayo kama hamtaacha rushwa. Kama hamtaacha rushwa, hamtaweza kutimiza hayo. Kwa Yusuf, nimekuamini. Umefanya vizuri Zanzibar, rais yuko very happy, umemfungulia njia, umemfungulia jinsi ya kukusanya, na mimi nataka ukanifanyie kazi kule. Matumizi ya EFD nchi nzima hazitumiki. Mtafanya nini kodi zipatikane? Huko mikoani huko EFD hazitumiki kabisa. Hazitumiki kabisa. Kwa hiyo mtafanya nini ili kodi walipofanya biashara? Mtajua huko. Kama mtaitai na leseni kodi mtafanyaje? Kakaeni mchemshe bongo. Lakini sasa kuchemsha bongo sijui ukae na watu gani, Wizara ya Fedha na nani, kaeni kwa ndani kwako peke yako, kwa sababu wao wengine ndio wana facilitate zisilipo. Kwa hiyo nenda karekebishe TRA. Maana ukiingia huko wanakusubiri kwa hamu na umeacha marafiki pale. Una Yusuf karibu bwana, karibu bwana, ndio tupo. Wakuleweshe leweshe haya haya, utafanywa pati ya karibu, unasahau kila kitu. Sitaki. Nenda kanifanyie kazi, kusanya mapato. Sawa. Haya. Kuna uhusiano na wafanyabiashara. Wao ni wepesi sana kulalamika na kutuchafulia siasa. Kana mfanya biashara anakusanya vati yetu, anapeia wafanyakazi lakini hasubmit. Vati anaikusanya haipeleki TRA. Lakini hata returns zake anazofanya anadanganya. Akigundulika, Kidata mnyonge sana, hawezi kubishana na mtu. Sasa watu wake wanamwambia tufunge akaunti yake tukachukue vitu vyake. Ndio hatua wanayochukua. Ile hatua tumewapa milestone ya kulalamika na kutuharibia siasa. Sawa. Kwa hiyo mtaangalia nini mtafanya. Lakini wachukuliwe hatua na kodi zetu zilipwe. Na kodi zetu zilipwe. Uwe makini. Kuna kodi za exemptions zinazosamehewa wawekezaji. Huko ndani huko kuna michezo inachezwa. Uwe makini sana. Mwenzio amekaa ameokoa bilioni ngapi zile zilikuwa Kidata zingepita? Bilioni 60 na vitu ambavyo havitakiwi kusamehewa kodi. Kuna listi ndefu ya kusamehe kodi vinapenyezwa huko katikati. Kama wale vijana hawakuwa na jicho la kutizama item moja moja, GN imeshatengenezwa, ingepita, ingelipwa, kaokoka. Lakini vingine vya hatari tu. Vingine vya hatari tu. Mtu ameweka humo ndani vitu ambavyo wala hatumii kwenye kampuni yake. Sasa unajiuliza alikuwa auze au katumwa na nani? So nenda kawe na jicho kali. Hutapendwa ukifanya nayo kwambia. Lakini bora usipendwe, lakini twende mbele. Kuliko upendwe alafu hakuna linalofanyika, alafu nikutumbue.
Kwa hiyo bora usipendwe, twende pamoja, sawa? Mapato ya ndani mengine yale yasiyo ya kodi tumejitahidi, yamepanda, lakini bado halmashauri bado hazileti kodi kama inavyopaswa. Lakini kuna michezo pia halmashauri, ile mifumo ya kukusanya fedha wanaitengeneza miwili miwili, mmoja unakusanya kwa serikali, mmoja unakusanya kwa wao wenyewe. Sasa kuna kesi huko zimekamatwa, zifuatilie na hakikisha halmashauri sasa wanakuwa na mfumo unaoeleweka kwenye kukusanya kodi. Na halmashauri kuna fedha nyingi kule hazikusanywi tu, na zinapokusanywa walaji midomo iko hivi. Kwa hiyo kaa na wenzio TAMISEMI na nani muone nini mtafanya, lakini halmashauri zilete fedha. Wamepanda kidogo, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kaa nao walete fedha. Nikwambie tu umepewa dhamana kubwa. Kwa hiyo nenda kafanye kazi kwa kuweka maslahi ya taifa mbele. Hitimisho, na kupongezeni tena na kupeni pole mlioteuliwa leo. Pole kwa kazi kubwa iliyoko mbele, lakini pongezi kwa kuaminiwa. Niwasihi mhakikishe mnafanya kazi kama kanuni na sheria zinavyosema au sheria na kanuni zinavyosema. Unajua wakati mwingine CAG anakuja na queries ambazo ukiangalia kwa undani hakukuwa na haja ya hizo query kuwepo. Ni basi tu watu wanajiacha, wanajisahau, wanaona yaende yaendavyo hivyo. Kwa hiyo kunakuwa makwiri ya ajabu ajabu. Lakini wote tukifanya kazi vizuri, mkaguzi wa ndani, nani nani, wote tukifanya vizuri, basi yale makwiri yanakuwa hayapo. Alafu nirudie kusisitiza tu umuhimu wa ushirikiano katika shughuli za serikali. Hakuna mwenye sekta yake yake peke yake. Sekta zote za serikali zinagusana gusana, zinahusiana husiana. Hakuna wizara imesimama mie peke yangu peke yangu, hakuna. Hakuna. Angalieni tu mfano mzuri, ardhi. Kaingia waziri huyu sawa, ana good cause, anataka kurekebisha mambo. Lakini kwa sababu anaamua peke yake, anakuta anagusa na sekta nyingine, migogoro inaanza. Kwa hiyo hakuna wizara iliyosimama peke yake. Kwa nendeni, fanyeni coordination, unganeni huko, wasilianeni ili mambo yaende haraka. Wote tunajenga Tanzania, hakuna haja ya kuvurugana. Nendeni, kakaeni, kafanyeni, tujenge Tanzania yetu. Nimalizie kwa kusema kwamba cheo ni dhamana, ndugu zangu, mlio hapa na mlioko hapa. Cheo ni dhamana. Cheo si mali ya mtu, ni dhamana, lakini ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Ni utumishi wa serikali kwa watu wake. Sasa sisi Mungu aliotuchagua kwamba tubebe hivyo vyeo na tukatumikie watu, twendeni tukafanye. Twendeni tukafanye. Vitabu vyote vya dini vinatukumbusha kwamba kama umepewa responsibility utakwenda kuulizwa na Mungu. Wewe nilimpa waziri wahai ya kuteue uwe katibu mkuu wa pahali fulani, ulifanya nini? Naona Hashim anatikisa kichwa, nadhani hizo aya anazikumbuka huko. Ulifanya nini? Tutaulizwa. Haya hayapiti tu hapa kwa wale ambao tuna imani zetu, hayapiti hapa. Lakini kwa wale idealist wanasema ukishakufa unaoza, unafukiwa, umeoza, so what? Baniani anasema nini? Baniani kufa kusa choma, Mungu pata nini? Pata jivu tu. Hiyo ndio imani yao. Wakishamchoma Mungu apate kitu, kuna jivu tu. Lakini sisi tunasema kuna soul inarudi kwa mwenyewe aliyoiumba. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi, tutumikie hili taifa, mambo yaende mbele. Nawashukuru, asanteni sana.
Wageni waalikwa na viongozi wote, asanteni sana, na hapa ndo tumefikia mwisho wa shughuli yetu. Mara baada ya muda mfupi kutakuwa na zoezi la picha hapo chini.
Tangulieni au tutoke simu hapa?